Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kutuweka hai na kutufanya tukutane katika hafla ya ufunguzi wa kambi hii ya matibabu iliyoandaliwa na ndugu zetu wa shirika la Tanzania Health Opportunities. Juhudi hii inaonyesha dhamira yenu ya pamoja ya kuboresha afya na ustawi wa jamii zetu. Ndugu wananchi, moja ya nguzo kuu ya afya bora ni kugundua magonjwa mapema kupitia uchunguzi wa afya wa mara kwa mara. Mara nyingi tunatafuta huduma za afya pale tu ugonjwa unaposhamiri, jambo ambalo linaweza kuleta matatizo ambayo yangeweza kuzuilika. Kambi hii si tukio tu, bali ni fursa ya kuhamasisha utamaduni wa kujali afya. Uchunguzi wa mapema wa hali kama shinikizo la damu, kisukari na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza unaweza kusaidia katika udhibiti, kuboresha matokeo na hata kuzuia matatizo makubwa zaidi ya kiafya. Dhati kwa Tanzania Health Opportunities kwa kuchagua Bagamoyo kuwa eneo la kambi hii ya matibabu. Kazi yenu hapa bila shaka itaacha matokeo chanya ya kudumu kwa afya na ustawi wa watu wetu. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu na tunatarajia ushirikiano zaidi katika siku zijazo tunaposhirikiana kujenga jamii yenye afya bora.
Leo tumekuja hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kuja kutoa huduma za afya kwa wananchi wote. Kwa kambi yetu hii ya huduma za afya itakuwa inahusisha sana sana kuona na madaktari wa kada tofauti tofauti, madaktari wa mambo ya ndani, madaktari wa watoto, madaktari wa kina mama na madaktari wa upasuaji. Pamoja na hayo tutakuwa tuna madaktari wa meno na madaktari wa macho. Ukiachana na huduma hizi za kuona na madaktari mbalimbali, kutakuwa pia kuna huduma ya kufanya screening kwa ajili ya kansa ya shingo ya kizazi. Pamoja na hiyo tutakuwa tunafanya pia tunatoa chanjo kwa ajili ya kuzuia kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hizo ni huduma ambazo tumeona kwamba kwa eneo hili la Bagamoyo ni huduma ambazo zenye uhitaji, maana ukiangalia hata kwa takwimu ambazo zinatolewa inaonekana kwamba magonjwa haya yanatakiwa kukabiliana nayo. Kwa hiyo tunakaribisha sana.
Nimekuja hapa kwenye huduma hii, kwenye kufuata huduma hizi ndo tunazisubiria mpaka sasa hivi ndo zinaanza kutafutiwa hizo huduma. Lakini sasa bado tuna changamoto kubwa, wagonjwa wengi, watu wenye shida hizi wengi, wasiokuwa na uwezo wengi. Na hata hivyo wafadhili watakapokuja kama hivi leo wamekuja, mkishakupimwa mkipewa dawa wanaondoka tena mazima. Dawa zile ukimaliza hakuna kukuuliza zile dawa zinaendeleaje na afya yako inaendeleaje, je, bado wanahitaji nini? Hakuna, mpaka mwaka atakaokuja tena mfadhili. Kwa hiyo zile dawa zipo lakini hazina mwendelezo. Tunaomba serikali au aliyetoa ufadhili huu ajue kwamba watu wakishakupimwa na wakishapata huduma warudie tena kuja kuwaangalia wanaendeleaje na shida zao zinakuwaje na matibabu wanapataje, kwa sababu watu wengi hatuna uwezo.
Huduma bila malipo kwa kweli tunaizungumzia hivi, tunashukuru sana kwa sababu nichukulie mimi binafsi nina matatizo ya macho. Niliwahi kwenda hospitali, yani kupimwa tu kumuona dokta ni 30,000, lakini hapa bure, ni muda wako tu. Kwa kweli mimi nawapongeza sana walioleta hichi kitu na Mungu awabariki sana.
Na kambi hii ya kutoa huduma za afya kwa magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tuna upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi, upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kuchangia damu. Huduma hizi kama unavyoona zimedhaminiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya THO, yani Tanzania Health Opportunity. Hawa ni taasisi ambayo imekuwa ikitoa hizi huduma katika maeneo mbalimbali.
Lakini kwa wakati huu wakaona kwamba pia Bagamoyo kuna uhitaji, na katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika swala zima la afya za wananchi, basi wakaona sasa waweze kuja Bagamoyo. Sisi tunawashukuru sana kwa kuleta huduma hizi wilaya hii ya Bagamoyo. Ni kweli tuna uhitaji, tuna wagonjwa wengi wa sukari, tuna wagonjwa wengi wa presha, tuna wagonjwa wengi wa macho. Kwa hiyo bado tunahitaji sana hizi huduma, tunahitaji pia huduma za elimu ziweze kuwafikia wananchi wetu, kwa sababu magonjwa mengi yasiyoambukiza ni kubadili tabia, tabia ya kutoka kwenye kutokufanya mazoezi, kufanya mazoezi, lakini lishe, kula lishe bora ili kuweza kuepuka magonjwa haya ya sukari na presha.
Serikali imewekeza kama nilivyosema kwa hapo kwanza kwamba serikali imewekeza sana katika sekta ya afya na mama ameonyeshwa kwa vitendo, na nyie ni mashahidi, mmetukuta tunakarabati. Tutakapomaliza majengo, kwa sababu hospitali yetu ilikuwa ni ya zamani sana 1800 na kitu, tutakapomaliza majengo tunategemea hata na huduma za kwetu zitaboreshwa. Kwa hiyo hapa hii ni kama ni tunaonyeshwa pia na mwanga kwetu kwamba tuna wagonjwa kiasi gani, kwa sababu tunajua hata wengine wanaweza wakapatikana hapa, na jinsi gani ya kujiimarisha kwamba majengo yawe mazuri na huduma zitakazozitoa ni nzuri. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, karibuni na hospitali yetu kwa muonekano, unajua ikimalizika itapendeza na huduma zetu zitakuwa ni nzuri kabisa.